TFF na bodi ya ligi walitusahau kwenye ratiba. Kwa kama hawatutaki hapa, tunaweza tukacheza Zanzibar, tunaweza tukacheza Rwanda, Burundi, nchi zote zinatuhitaji kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo kama hawatutaki, sisi tunaenda tumejiandaa kisaikolojia. Tuko radhi tushushwe daraja, tuko radhi tunyang'anywe point, lakini tarehe 15 hatuchezi na tuko serious kweli kweli.
Hii unazungumza ni kwa sababu tu kwa sababu ya miemko au uko serious? Kwa sababu mnaweza mkashuka daraja hapa, lakini ukiangalia ni wewe umesema, lakini
Aliyewazuia na nani alipata mamlaka ya kuwazuia? Lakini baada ya bodi ya ligi kutaja tarehe, Simba wasema wanacheza. Hiki ni kichekesho. Madai yao ya kusema kwamba kuna viashiria vya rushwa, tujue aliyetoa rushwa nani. Umeelewa? Yule aliwazuia Simba wasifanye mazoezi ni nani? Wakisema hivyo, sisi tuko tayari kucheza. Tunataka tu sheria na utaratibu utumike. Hatugomei kucheza kwa sababu tunaogopa. Hatujai kuogopa Simba.
hamuoni kunaweza kuwa kuna hatari yoyote juu yenu kama mkiweza kugomea swala hili? Kwa sababu kama kasi tayari washarudisha kwa TFF na TFF washatoa na tarehe rasmi na nyewe mkagoma, hamuoni kwamba itaweza kuwa na madhara kwa upande wenu nyewe?
Tumejiandaa kisaikolojia. Tumejiandaa kisaikolojia na tuna mpango wa kwenda kucheza ligi ya Zanzibar. Tumealikwa Rwanda, Burundi wanatuhitaji. Kwa hiyo kama hawatutaki hapa, maana walishawahi kutusahau mpaka kwenye ratiba. Nimeona, ndio, nimeona.
Naam.
Wamekutana na timu ambayo imekuja kwa ajili ya kuzuia magoli, wakajikuta muda wote wanakaa nyuma, wamefungwa.
Ndio.
Nimeona. Kwa hiyo nimesikitika sana, nitegemea pengine wangeonyesha ushindani wote, lakini mwisho wa siku unaona namna ambavyo wamecheza, wameruhusu magoli 5. Kwa mimi kama shabiki wa Yanga nimesikia vibaya kwa sababu nitegemea pengine kungekuwa na ushindani wote. Yani hela yangu ya kiingilio afadhali ningekula pilau kuliko ambavyo nimekuja kupoteza kiingilio changu. Nikutegemea kuna mechi tough ambayo ningeiona, lakini mwisho wa siku unaona mechi rahisi sana.
Mechi inaonekana ilikuwa tough, lakini ubora wa Simba dhidi ya Pamba Jiji ndio umeweza kudhihirisha haya yote, au sio?
Yani timu ilikuwa muda wote inazuia, alafu umeweka mshambuliaji mmoja, umeelewa? Umeweka mtu mmoja mbele, kwa hiyo muda wote anazuia. Sasa unafanya kitu kama hiko kwenye timu kama hizi kubwa ambazo zina wachezaji wa kulipwa kutoka nchi mbalimbali, kwa hiyo huwezi ukafanya vizuri. Hawajacheza vizuri kwa sababu mfumo wao walioingia nao ulikuwa ni sio mfumo mzuri.
Ndio.
Hicho ndio kilichowahukumu.
Ulikuja kutarajia kwamba mechi ya leo itaweza kuwa tough na pengine Simba anaweza akapoteza, ndio mawazo yako pia pengine?
Niliangalia mechi ya kwanza ambayo waliocheza Mwanza, nitegemea mechi hii itakuwa mechi ngumu.
Ndio.
Nilijua wanaweza wakafungwa, lakini sio idadi kubwa ya magoli kama hivi. Lakini namna walivyoingia, unaona namna walivyoruhusu magoli mengi, alafu walikuwa hawachezi kwa discipline. Umeelewa?
Ndio.
Walikuwa washambuli, mwisho wa siku wamepiga ile counter na wapata goli la usiku kabisa, lakini walikuwa na uwezo wa kufanya bato angalau au wangepunguza idadi ya magoli.
Kwa kiwango hichi ambacho labda Simba wameweza kukionyesha na wanacheza kwa sasa hivi, kwa hivi karibuni, na wameweza kufika hatua ya fainali shirikisho, na inaweza kuwa pia ndio sababu ya Yanga kuweza kuikimbia hii mechi ya dabi ya Kariakoo.
Yanga hatujakimbia mechi ya dabi.
Ndio.
Tulichotaka sisi ni kanuni na utaratibu utumike. Yani tusiendeshe vitu kwa mazoea.
Ndio.
Sisi hatujakimbia dabi. Yani tangu lini Simba akamkimbia Yanga au Yanga akamkimbia Simba? Unamkimbia mwenzio kwa sababu gani? Huu ni mpira, huwezi kumkimbia mwenzio. Na ndio maana umeona sisi tulienda South Africa tukacheza na wale wa Ujerumani. Sasa kama unacheza mpaka na Ujerumani unashindwa kucheza na Simba. Yanga hawajakimbia Simba, isipokuwa kuna utaratibu unatakiwa ufanyike. Ukifanyika huo tunacheza.
Tayari mlikuwa mmeshaenda kutoa taarifa kasi, ni kesi ikafika kasi, lakini bahati mbaya ikarudishwa tena TFF, na TFF tayari wakapanga tarehe ya mechi kuweza kuchezeka. Kwa nini hii msingeweza kukubali tu, kwa sababu ishafika sehemu kubwa kule na imerudi, pengine sasa muweze kuelewa kwamba na dabi ifanyike?
Makosa makubwa waliyofanya ni bodi ya ligi. Baada ya kuahirisha mechi, walitoa sababu za kuahirisha mechi, mojawapo ikiwa ni viashiria vya rushwa, alafu pamoja na usalama kutoku, viashiria vya kwamba usalama hakuna. Sasa wanakuja kutoa tarehe ya mechi bila kuhukumu haya matatizo ambayo wameainisha. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wanatakiwa waje na jibu kwamba kwa sababu gani wameahirisha mechi, kosa ambalo hata Simba wenyewe ile mechi ilivyoahirishwa walisema kwamba wanataka kujua kwamba mechi imeahirishwa kwa sababu gani.
Ndio.
Lakini unashangaa Simba baada ya tarehe kupangwa wamesema wanacheza. Hapo unaona kama kuna vichekesho. Mara kwanza Simba wanasemaje? Hatuchezi mpaka bodi ya ligi iseme kwamba nani.
Ndio. Tu kwa sababu ya miemko au uko serious? Kwa sababu